Sio kujiuza. Halo.
Ambazo tumekuwa tukisubiria sana kutoka kwa Chinga Media na RK the director ni hii tamthilia ya The Last Chance, yani chance ya mwisho, unaweza kusema kuwa nafasi ya mwisho. Bwana, walitangaza kuwa tarehe 5 wanaachia huu mkwaju na kweli wameachia bwana episode ya kwanza. So nipo hapa kukujuza matukio ambayo yatatokea katika episode ya pili na episode ya tatu katika movie yetu hii inaitwa The Last Chance kutoka pale Chinga Media ambayo imebe directed na RK. Katika episode ya pili na episode ya tatu tunategemea kumuona RK akiwa anavaa husika kupambana na bosi mchawi. Kama mnavyojua, mchawi ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kuigiza uchawi, na katika hii movie ameingiza kama mwanafunzi mchawi ambaye ametokea mahala pasipojulikana na akaingia darasani kupitia ukuta, lakini baada ya kuingia macho yake yamekuwa akigongana sana na RK, na hii kutokana na kwamba bosi mchawi ni mwanafunzi mchawi, lakini RK naye ni mtu ambaye ana miujiza, maono, au unaweza kusema kuwa ndoto fulani hivi ambazo anajua kama sehemu haipo sawa, basi yeye ni mtu wa machale, Waswahili wanasema hivyo. So katika episode ya pili tunategemea kuona wawili hao wakipambana, aidha kwa kupigana au kwa kuumbuana, au RK amwambie ukweli darasa lake kuwa moja kati ya watu ambao hamtakiwi kushindana nao ni huyu jamaa, ni mtu ambaye ana vitu vyake vya kawaida, yani vitu vyake vya visivyo vya kawaida, vitu vya giza. Lakini pia mbali na hapo tunategemea kumuona BenLee akiwa anatoka na yule Melissa ambaye ni mrembo wa darasa, mtoto wa kitajiri ambaye ametokea huko na kujiunga katika darasa lao. So tunategemea Lee ambaye ni king wa madem anatoka na yule binti mgeni. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni moto sana, na hii tamthilia ndio kwanza tumeianza. Kwa hiyo wapenzi watazamaji na mashabiki, tunategemea support yenu sana ili kuweza kuipeleka hii movie mbele kama tulivyopeleka Boss Mchawi na ile Wrong House. So tukio jingine ambalo nategemea kuliona katika episode ya pili na episode ya tatu ni kuhusiana na yule mwanafunzi ambaye mama yake ameshapoteza maisha kwa kugongwa na gari. Nategemea kuona akitafuta sponsor kama alivyoshauriwa na rafiki yake kuwa atafute sponsor awe mume wake ili aweze kumlipia ada. Kwa hiyo nategemea kuona hilo tukio katika episode ya pili na episode ya tatu. Lakini pia mbali na hapo, mpenzi mtazamaji, tunategemea kuona penzi la Madam D likimchanganya sana Benson ambaye mule anatumia jina la Duke. So nategemea kuona penzi la Madam D likimchanganya Benson kwa kuanza kumfuatilia, maana Benson tayari ameshapewa taarifa kuwa Madam D kuna mwanafunzi ambaye anatoka naye kimapenzi na yeye alikuwa na mpango naye. So swala hili litakuwa ni swala ambalo limemuumiza sana na ataanza mikakati maalum moja kwa moja, maana Benson ni mtu ambaye hakubali kushindwa kabisa katika mahusiano. Lakini pia Benson huyo huyo tumemwona akishindana na BenLee katika dawati, na hii ni kutokana na kumpata yule mrembo ambaye ni mgeni katika shule yao. Maana Benson na BenLee wote ni watu ambao wanapenda sana warembo, so nategemea kuona drama nyingi sana katika hii movie. Nikukumbushe tu kuwa hii movie inaitwa Last Chance, inaruka pale Chinga Media. So kama haujaitazama bado, ndo kwanza tumeianza, kwa hiyo unaweza ukaenda kuitazama pale Chinga Media. Lakini pia ili kupata miendelezo na vitu vikali vikali, basi unaweza ukaja hapa Kachacha TV na Kachacha Media ukawa unafuatilia. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata miendelezo na movie zetu ambapo zinatoka. Nikwambie kitu kuwa RK ni moja kati ya watu ambao wanamwamini sana Mungu, na ndio maana katika hii movie pia Atakuwa ni mtu ambaye anawakomboa wanafunzi wenzake, kwani maisha yake yeye amezoea kukomboa. So katika episode ya 40, katika episode ya pili na episode ya tatu tunategemea kumuona RK akiwa anawatoa wanafunzi wenzake gizani na kuwapa ile chance ya mwisho kama movie inavyosema, maana hatujaona bado kitu gani ambacho kimefanya hii movie iitwe Last Chance. Kwa hiyo tunategemea kuona jina la movie likianza kukamilika katika episode ya pili na episode ya tatu. Yangu ni hayo tu, leo sikuwa na mengi kwa sababu ndo kwanza movie tumeianza, lakini unaweza ukaangalia picha ambazo zina scroll huko mbele. Mbali na hapo, usisahau kutusupport, maana watu wengi sana wanaonekana wakitazama hizi videos na movie zetu, lakini wachache ambao wana subscribe. Asilimia 96 wanatazama bila kusubscribe na asilimia 4 tu ambazo wana subscribe. Kwa hiyo tungeomba sana support yenu kwa kusubscribe, maana movie ndo kwanza tumeianza. Kwa hiyo sitakuwa na maneno mengi kwa leo, ila tukutane siku nyingine ambapo nitakuletea kitu kilichokamilika. Usinichoke, siboi, sipoi, sichei na kupa vitu mwanana kabisa. Asante.